Kuongoza kanisa.
Kugira ngo umuyobozi w'itorero yumve atuje ashobore kuyobora itorero.
Kiongozi yoyote wa kanisa, awe bishop awe mchungaji duniani,
Umuyobozi wose w'itorero ku isi, yaba bishop cyangwa abapasiteri,
anatamani kufanya kazi au kuwa kiongozi mwenye kuongoza waumini wenye hizi sifa nne.
abo bapasiteri bose bifuza kuyobora abakristo bari muri ubwo buryo bune.
Yaani ukitaka kiongozi ajisikie yani kwamba ameitwa,
Kugira ngo umukozi w'Imana yumve ko koko yahamagawe,
kanisani kwake kuwe na watu wenye hizi sifa nne.
ni ngombwa ngo mu bakristo be habe hari abantu bafite iyi karagita cyangwa
Kinyume chake ni kwamba kama kiongozi anaongoza watu waliokosa sifa hizi nne,
iyo umuyobozi ayoboye aba bantu babura ibi bintu bine,
huyo kiongozi atateseka sana.
uyo muyobozi azahangayika cyane.
Kwa sababu urahisi wa kanisa
Kugira ngo itorero ribashe koroha,
unatokana na waumini wenye sifa hizi nne.
ni abakristo bafite ibi bintu bine tugiye kuvuga.
Na kila mchungaji
N'umupasiteri uwo ari we wese,
maombi yake usiku na mchana
amasengesho yabo mu gitondo na nimugoroba
ni kumuomba Mungu ampe watu wenye sifa hizi nne.
ni ugusengera abantu bafite iyi mico, bafite imwe.
Kwa sababu kanisa likiferi hizo sifa nne,
Kuko itorero iyo ribuze ibyo bintu bine,
hilo kanisa litakuwa mzigo kwa kiongozi anayeliongoza.
iryo torero rizaba umutwaro ku muyobozi uriyoboye.
Nilikuwa naongea siku moja na mchungaji mmoja,
Hari umunsi umwe naganiraga n'umukozi w'Imana,
aliniambia nataka pastor unipe mbinu za kuliacha kanisa
arambwira ngo mbwira uburyo narekamo kuyobora itorero,
ili nisionekane nimekimbia kanisa, lakini ukweli hii kanisa imenichosha.
ntibigaragare ko naritaye, ariko mu by'ukuri itorero rirananiye.
Nikamwambia mbinu za kiroho sinazo,
Ndamubwira ngo inzira mu buryo bw'umwuka ntazo zihari.
lakini za kimwili naweza kukushauri.
Ndamubwira ngo ariko iza mu mubiri hari uko nakubwira ubikore.
Kwa sababu nikamwambia hata mimi nakuona kanisa limekushinda.
Ndamubwira ngo nanjye ubwanjye ndi kukubona itorero ryakunaniye.
Sasa kwa sababu limekushinda na Mungu ana watu ambao wanaweza kuchukua nafasi yako,
Ngo kubera ko ryakunaniye kandi Imana ifite abandi bantu yakoresha mu mwanya wawe.
nikamwambia hata mimi nakushauri hiyo kanisa waachie ambao Mungu ataweka wito ndani yao
Ndamubwira ngo nanjye ubwanjye nkugira inama, rirekera abandi Imana izashyiramo umuhamagaro
ili wawafikishe hawa nchi ya ahadi.
kugira ngo bazageze bano bantu mu gihugu cy'amasezerano.
Unajua kuna wakati kanisa linakulemea
Hari igihe itorero ryakuremerera
mpaka unajiuliza mara mbili mbili, hivi nimeitwa kweli au nimejiita mwenyewe?
ukibaza naba narahamagawe mu by'ukuri cyangwa narihamagaye.
Lakini maswali hayo yanazalishwa kama kanisa limekosa watu wenye sifa hizi nne.
Ibyo bibazo byose biterwa n'uko ikanisa ryabuze abantu bane bafite ibintu.
Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume
Iyo usomye igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa
mlango ule wa pili,
igice cya kabiri
nisome ile mstari kuanzia 43 mpaka 47.
guhera ku murongo wa 43 kugeza 47,
Uone kwa nini lile kanisa la kwanza lilikuwa faster.
urabona impamvu ririya torero rya mbere ryakuze mu buryo bwihuta.
Kwa nini lile kanisa la kwanza limetuzaa na sisi leo tupo kanisani?
Impamvu ririya torero rya mbere ryakuze riratubyara natwe tukaba turiho,
Ni kwa sababu lilikuwa na waumini wenye sifa nne.
ni ukubera ko ryari rifite abizera bari muri ubu buryo bune.
Hebu ile mstari inasema hivi, Matendo ya Mitume 2:43 mpaka 47.
Iyo mirongo iravuga gutya, Ibyakozwe n'Intumwa igice cya kabiri umurongo wa 43.
Ya, Matendo ya Mitume 2 mstari kuanzia yale 43, 43. Biblia inasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao na kuwagawia walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Na anasema muda mstari wa mwisho, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa.
Siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Byakozwe n'Intumwa igice cya 2 umurongo wa 43. Abantu bose bagira ubwoba nuko intumwa zikora ibitangaza n'ibimenyetso byinshi. Abizeye bose babaga hamwe basangira ibyabo byose, ubutunzi bwabo n'ibintu byabo barabigaburaga bakabigabanya bose nk'uko umuntu akennye. Kandi iminsi yose bakomezaga kujya mu rusengero n'umutima uhuye, n'iwabo bakamanyagura umutsima bakarya bishimye, bafite imitima ishima, bahimbaza Imana, bashimwa n'abantu bose. Kandi uko bukeye Umwami Imana ikabongereza abakizwa. Amen.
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 Sasa ukisoma hii mistari,
Iyo usomye iyi mirongo
anaposema na wote walioamini, ule mstari wa 44,
ku murongo wa 44 havuga ngo abizeye bose,
anasema na wote walioamini walikuwa mahali pamoja.
ngo bose bari bari hamwe.
Kuna kitu ambacho nataka kikae kwenye akili yako
Ndashaka ko iki kintu gisigara mu mutwe wawe
ili kanisa liweze kwenda sawasawa,
kugira ngo itorero rikomeze rigende neza,
ili kanisa lisimsumbue huyu anayeliongoza,
kugira ngo itorero ntirigore uriyoboye,
ili kanisa huyu anayeliongoza maono yake yaende vile ambavyo Mungu ameweka ndani yake.
kugira ngo uriyoboye ya yindi Imana vizi Imana yamuhaye ikomeze igende.
Sifa ya kwanza ya hao watu wanaokusanyika hapo,
Ikintu cya mbere kigomba kuranga abo bantu bateraniraho,
ukisoma ile mstari anasema walioamini walikuwa mahali pamoja.
ngo abo bizeye bari babaye hamwe bahuje.
Kwa hiyo sifa ya kwanza ambayo tunaiona inapaswa kuwemo ndani ya kanisa,
Ikintu cya mbere kigomba kuba mu itorero,
hao watu wanapaswa wawe wamezaliwa mara ya pili.
abantu bagomba kuba baravutse ubwa kabiri.
Kwa lugha nyingine wameokoka serious kabisa.
Mu rundi rurimi bagomba kuba barakijijwe by'ukuri.
Kwa nini nimeweka neno serious kabisa?
Kubera iki navuze ngo bakijijwe by'ukuri?
Kwa sababu siku hizi tuko na watu kanisani,
Kubera ko muri iki gihe hari abantu bari mu rusengero,
ukimpima kwenye vipimo vya kiroho kabisa,
urebye mu gipimo cy'uburyo bw'umwuka
unaona mbona huyu ndani yake na uona upagani uliokamilika.
ukabona kuki uyu muntu afite ubupagani bwinshi muri we,
Lakini ukimwangalia kwa sura ya nje,
ariko wamurebera inyuma
ana yeye anatangaza na yeye ni Mkristo mwenzetu.
ni umuntu ugenda uvuga ko nawe ari umukristo nk'abandi,
Lakini unaangalia vitu vilivyo ndani yake havifanani na Wakristo wa kweli.
ariko wareba ibintu biri muri we ntibigaragara n'abakristo b'ukuri.
Ndio maana siku moja Yesu anaulizwa na yule mwanamke Msamaria.
Niyo mpamvu wa munsi Yesu yabajijwe na wa mugore w'Umusamariya,
Anamwambia, wewe nafikiri ndiye Masia wewe.
aramubwira ngo ndibaza ko ari wowe ushobora kuri Mesiya,
Akasema, sasa kwa kuwa nimekutana na wewe mtu muhimu, unisaidie kunionyesha wapi panapotupasa twende tukaabudu.
ariko nahuye nawe muntu, mbabarira unyereke ahantu tugomba kuja tuja kuramiriza.
Maana baba zetu waliabudu huko milimani, Yesu waliabudu wapi?
Basogokuruza baramirije mu misozi,
Sisi hebu niambie ni wapi panapotupasa kuabudu?
ko tubwire ni hehe tugomba kuja kuramiriza Imana.
Sikiliza majibu ambayo Yesu anamjibu huyu mama.
Umva ibisubizo Yesu yamusubije,
Anamwambia swara sio mahali pa kuabudu.
aramubwira ngo ikibazo si aho kuja kuramiriza Imana,
Swara sio eneo fulani la kuabudu.
ikibazo si ahantu runaka ho kuja kuramiriza Imana,
Kinachotakiwa sio eneo.
igikenewe si aho kuramiriza Imana,
Kinachotakiwa ni waabuduo halisi watapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
igikenewe ni abaramyi b'ukuri bazaramya Imana mu kuri no mu kuri.
Maana yake sio mahali fulani.
So ntabwo ari ahantu runaka.
Ibada ya kweli itatakiwa iwe ya kutoka ndani.
Kuramya neza ni ukuvuye mu mutima imbere, kubera ko guhura hano kwacu ni byiza,
Maana yake kukusanyika kwetu hapa ni vizuri, lakini Mungu anachokihitaji, anahitaji wale wanaoabudu katika roho na kweli, wale ambao wamebadilishwa maisha yao yamekuwa mapya, wale ambao wametubu dhambi, lakini hawajaishia kutubu tu, kwa sababu Biblia inasema aziungamae dhambi zake,
ariko icyo Imana ishaka, ishaka abantu bayiramya mu kuri no mu mwuka. Bariya bo ubuzima bwabo bwahindutse, ubuzima bwahindutse bushya. Bariya bihannye ibyaha kandi ntibarekeye kwihana gusa, kubera ko ngo usubira mu byaha bye
sio anaishia kuziungama, anasema aziungamae dhambi zake na kuziacha.
agakomeza kubisubiramo, usubira mu byaha bye Ntasubiremo kongera kubikora.
Sasa wakati mwingine tunaongoza watu sala ya toba.
Hari igihe tuba duhamagara abantu kuza kwihana,
Kusema sala ya toba sio shida.
ntacyo bibatwaye kuza kwirega,
Kwa sababu by the way anayesema ni mchungaji, sio wewe.
ndetse nuza kubivuga n'umupasiteri niwe ubivuga.
Mchungaji ndiye anayesema sema sema Bwana Yesu.
Umupasiteri nukubwira ngo vuga Umwami Yesu,
Na kufuatisha hakuna shida, na wewe unasema Bwana Yesu.
nawe ugasubiramo gusa nta kibazo Yesu.
Mchungaji ndiye anayesema sema mimi ni mwenye dhambi.
Umupasiteri niwe uri kuvuga ayo magambo, nawe ugasubiramo gusa,
Na wewe unafuatisha mimi ni mwenye dhambi. Sema sema ninatubu dhambi.
vuga ngo natuye ibyaha.
Hivi anayetubu hapo ni wewe au ni mchungaji anakusaidia?
Ubwo ni wowe uri murihana cyangwa ni umupasiteri uhawe ubivuga nawe ugapfa gusubiramo.
Ndio maana mimi nakumbuka zamani wakati tunaokoka
Ndibuka icyo gihe kera dukizwa,
hatukuwa na hii kitu inaitwa sala ya toba.
ntago twari dufite isengesho.
Ilikuwa unapewa nafasi useme ulivyokutana na Yesu.
Wahabwaga umwanya wowe ukavuga uko wahuye na Yesu,
Useme Yesu amekuokoa nini na nini na umeanza maisha mapya kivipi.
ukavuga icyo Yesu yagukijije n'ibyo waretse n'aho Yesu
Sisemi sala ya toba ni mbaya.
Sinavuze ko iryo sengesho ryo kwatura ari ribi,
Kwa sababu watu wanaokoka sometime wanaweza kuwa 100.
kubera ko hari nk'abantu 100 bashobora gukizwa,
Sasa kumpa mmoja mmoja aseme mtamaliza saa ngapi?
hagiye havuga umwe umwe ntitworangiza.
Kwa tunachukua tendo la imani kwamba unaichukua hii sala kama ya kwako, alafu mchungaji anakuongoza on behalf,
Rero dukora mu buryo bwo kwizera kugira ngo iryo sengesho ryo kwatura urifate nk'iryawe, noneho umuyobozi akakujana kugira ngo nawe urivuge.
kitu ambacho sio mbaya.
Ntabwo ari ikintu kibi,
Lakini ukifuatilia maisha ya watu wengi,
ariko urebye ubuzima bw'abantu benshi
wanaifuatisha sala ya mchungaji kama ilivyo, lakini wao sala ya kwao ya ndani inakuwa haipo.
barakomeza bagasubiramo iryo sengesho, ariko mu mutima wabo nta sengesho ryabaye, isengesho ritabaye mu mutima wabo.
Ndio maana unamkuta yale aliyosema Mungu anisamehe, ndio hayo hayo anaendelea nayo tena.
Rya yandi wavuze ngo Imana ikubabarire, agakomeza akayagenderamo.
Ndio maana Yesu anasema waabuduo halisi watapaswa kuabudu katika roho na kweli.
Niyo mpamvu Bibiliya yavuze ngo abaramyi b'ukuri bazaramya mu kuri no mu mwuka,
Maana yake ile toba iwe ya kutoka ndani.
kubera ko kwa kwihana kuzaba kuvuye imbere,
Yaani ile chuki ya kuichukia dhambi iwe ya kutoka ndani, sio ya hapa mdomoni afu ndani kuna kitu kingine.
kwa kwanga icyaha kuzaba kuri muri bo. Ntabwo ari ikizaba kuri ku munwa, mu mutima hari ikindi.
Kwa hiyo ili kanisa liende mbele, lazima liwe na watu waliookoka wokovu wa kweli,
Kugira ngo itorero rijye imbere, ni ngombwa ngo ribe rifite abantu bakijijwe by'ukuri.
sio ule wokovu wa kisanii,
Ntabwo ari wa bwa gukizwa kw'abasitari,
ule wa kupretend.
bwa bundi bwo kwiyijijisha.
Amen.
Haleluya.
Kwa hiyo sifa ya kwanza ni hiyo.
So ikintu cya mbere gikenewe ni icyo ngicyo.
Ndio maana kwenye kanisa kwanza nasema na hao walioamini walikuwa mahali pamoja.
Niyo mpamvu byanditswe bivuze ngo abo bari bizeye bose bari hamwe.
Na mnakumbuka kipindi kile kumwamini Yesu ilikuwa sio mchezo.
Kandi murabyibuka ko icyo gihe kwizera Yesu bitari byoroshye.
Ukikubali kuwa mfuasi wa Yesu wakati ule,
Iyo wowe wabaga wemeye gukurikira Yesu kiriya gihe,
umekubali mambo matatu yatafuatana na wewe.
wabaga wemeye ko ari ibintu bitatu bizogukurikira.
Umekubali kwenda gerezani, umekubali kupigwa viboko hadharani, wakati mwingine umekubali kukataliwa na jamii inayokuzunguka.
Wemerewe gufungwa, wemeye ko uzakubitwa ku mugaragaro, hamwe na hamwe wabaga wemerewe no kwangwa n'umuryango.
Kwa hiyo ilikuwa sio mtu anakurupuka tu na kusema mimi mfuasi wa Yesu.
Ntabwo ari umuntu wese wapfaga kuvuga gusa ngo nkurikiye Yesu.
Lazima ufanye mahesabu.
Ugomba kubanza ukabara ibigiye gukurikiraho.
Ndio maana Yesu alisema mtu akitaka kunifuata ajikane, ajitwike msalaba wake.
Niyo mpamvu Yesu avuze ngo ushaka kunkurikira yikorere umusaraba we.
Na msalaba aliokuwa anasema sio mbao.
Uwo musaraba yavugaga ntabwo ari igiti.
Msalaba unaosemwa ni mateso.
Umusaraba yavugaga ni ukubabazwa,
Kwa sababu kipindi kile Yesu anaongea maneno hayo, yeye mwenyewe hajaenda huo msalaba wa mbao.
kuko icyo gihe yabivugaga ubwe yari ataraja ku musaraba w'igiti.
Ndio maana wanatheolojia wanasema hivi,
Niyo abasomyi ba Bibiliya cyangwa abateolojiya,
wakati Yesu anapeleka ule msalaba, amebeba kupeleka pale Golgotha,
igihe Yesu yari yikoreye umusaraba awujana i Golgotha,
kuna mtu mmoja alimuonea huruma akampokea Yesu.
hari umuntu wabonye arushe aramwakira.
Wanatheolojia wanasema Simoni Mkirene hakumpokea Yesu msalaba,
Uwo muntu witwa Simoni ntabwo yigeze afata umusaraba we,
alimpokea Yesu mbao za msalaba.
yakiriye ibiti by'umusaraba gusa.
Ndio maana yeye alipozibeba mbao hakuanguka nazo, kwa sababu zile zilikuwa mbao za msalaba.
Niyo mpamvu iwe yatwaye ibiti bizamutura hasi, kubera ko byo byari ibiti by'umusaraba.
Msalaba ulibaki na Yesu.
Ariko umutwaro nyawo cyangwa uburemere bwari buri kuri Yesu.
Ndio maana sisi kama wapendwa wenzako
Niyo mpamvu twebwe nk'aba abo muri Kristo duhuye,
tutakupokea mbao za msalaba wako,
tuzakira ibiti by'umusaraba wikoreye, ariko wowe uzikorera umusaraba wawe.
lakini msalaba utabaki na wewe. Kuna watu Nielewa mpaka sasa.
Hari abantu batabyumvishe.
Ngoja nikufafanulie.
Reka ngusobanurire.
Ukifiwa
Iyo umuntu yapfuye, yapfushije,
una msalaba.
hari umusaraba ukuriho.
Ukifiwa na mtu uliyempenda
Iyo wabuze wakundaga, hari umusaraba ukuriho.
ni msalaba. Kwa sababu katika kufiwa watu wengine wanaacha kanisa, wengine wanaacha ibada, wengine wanatukana mpaka Mungu.
Iyo uri muri uwo mwanya wapfushije, hari abantu bata ikanisa, abandi bakareka kuza amateraniro, abandi bagatuka Imana.
Unakuwa msalaba mzito uliomshinda.
Aba ari umusaraba uremereye wakunaniye.
Sasa sisi kama Wakristo tutakuja tukusaidie hizo mbao za msalaba wako.
Twebwe rero nk'abakristo tuzaza tugufashe ibyo biti by'umusaraba wawe, tukaza mu kiriyo, tukaza kugufasha kwihangana, tuzaririmba,
Tutafika kwenye msiba, tutakutia moyo, tutaimba nyimbo, lakini maumivu ya kufiwa yako na wewe.
ariko uburibwe bwo kubura umuntu wawe tuzazana ibiryo.
Tutakuletea chakula, utasema hiki jamani nashindwa kula, nilimpenda sana marehemu.
Ndavuga ngo byananiye no kurya na yagiye.
Sisi tuliobeba mbao hicho chakula tutakula.
Twebwe
Tutakula hicho chakula vizuri tu.
tuzoza turye, twebwe nta kibazo.
Tukikuletea soda, juisi, tukakwambia kunywa, unasema yani siwezi kunywa.
Nuvuga ngo ntushoboye kunywa,
Sisi tutachukua hizo soda, sasa huwezi kunywa. Tuliobeba mbao zinashuka tu, tutakuja tutafungua soda na juisi tutakunywa.
tuzoza dufungure izo soda tuzinywe,
Kwa sababu sisi hatujabeba msalaba, tumekubebea mbao.
kubera ko twebwe tutwaje ibiti gusa tudafite umusaraba.
Ndio maana Biblia inasema alipofikisha zile mbao za msalaba pale Golgotha, Simoni Mkirene akawauliza, kazi yangu imeisha? Wakasema ndio. Tena alikuwa ametoka shamba. Kwa hiyo akamwambia rudi nyumbani kale, huyu mzee tuachie, tutaendelea kushughulika naye, maana msalaba ni wa kwake.
Niyo mpamvu Simoni yahageze ageze atuye ibiti asubirayo.
Sasa kipindi kile kumwamini Yesu ilikuwa sio kitu rahisi.
Uwo mwanya iyo wizeraga Yesu ntabwo cyabaga ari ikintu gisanzwe, byasabaga kwiyanga,
Ni mpaka mtu ujikane, useme niko tayari, kuna vitu nitavipoteza, kuna marafiki nitawapoteza, kuna wakati na ndugu watanikataa, lakini kwa sababu nimeamua
ukavuga ngo nditeguye, hari ibintu nzatakaza, hari inshuti nzatakaza, hari bariya bazanyanga, ariko kubera ko nemeye ntabwo nshobora gusubira inyuma.
siwezi kurudi nyuma. Amen.
Haleluya.
Unasikia kitu ninachokisema?
Urumva icyo kintu ndi kuvuga?
Kwa hiyo sifa ya kwanza ya hilo kanisa
Ikintu cya mbere cyari itorero rya mbere
linapaswa liwe na watu walioamini katika roho na kweli.
ni abantu bemeye mu kuri no mu mwuka.
Hilo kanisa haliwezi kumsumbua mchungaji.
Abo bantu ntibashobora gutesha umutwe umukozi w'Imana.
Hilo kanisa litafanya mchungaji anaendesha gari huko ananena kwa lugha.
Bizatuma umukozi w'Imana agenda atwaye imodoka avuga mu ndimi,
Hilo kanisa litamfanya mchungaji yani ajisikie aliitwa na Bwana kutumika.
azaza yumva ko yahamagawe n'Imana mu by'ukuri.
Hivi unajisikiaje umekuwa mchungaji wa kanisa?
Wabyumva tumbe ubaye umukozi w'Imana, waje kurya umutsima
Unataka kula ugali, simu inapigwa, mtu Mkristo ameng'ata pua ya mwenzake.
ugahamagarwa telefone ivuga ko hari umukristo wagonze undi,
Hujaenda kusuruhisha pua ya mtu.
ukagenda uja kurikosora,
Mwingine anapiga simu anasema mume wangu nimemkuta live na mwanamke mwingine.
undi nawe akaguhamagara ati nafashe umugabo wanjye ari kumwe n'undi mugore.
Hujamaliza kusuruhisha hiyo, Mkristo mwingine anasema mume wangu amechukua pesa zote benki amepeleka kwao Kongo.
Utararangiza gukemura icyo, undi nawe yavuze ngo umugabo yafashe amafaranga yose ayohereza iwabo muri Kongo.
Hujamaliza hilo, unasikia mwingine anasema mchungaji yule mwimba kwaya ana mimba hatujui nani aliyempa.
Utararangiza iryo, undi nawe ati wa muririmbyi nawe aratwite ntituzi uwamuteye inda.
Alafu wote hao ni Wakristo wako kanisani.
Abo bose ni abakristo bawe mu rusengero.
Hebu vaa viatu vya mchungaji wa aina hiyo, anakaeje kwenye hilo kanisa?
Nawe wishyire mu mwanya w'umupasiteri utubwire uko yaba amerewe.
Sifa ya pili
Ikintu cya kabiri kiranga abo bantu,
ambayo mchungaji akiwa na waumini wenye sifa hii,
umupasiteri ufite abakristo bameze gutyo,
waumini wenye moyo wa ibada
abakristo bakunda amateraniro,
ambao hawahitaji kuhamasishwa waje kanisani.
badakeneye umuntu ubahatira kuza mu materaniro.
Unajua kuna waumini usipompigia simu haji kanisani, usipomtumia message hafiki kanisani. Yaani unambembeleza kama vile anakuja kukusaidia kuoa mke. Yaani kanisa ni la kwake, Ukristo ni wa kwake, lakini mpaka umbembeleze.
Hari abakristo bamwe basabwa kugira ngo boherezwe message cyangwa ubabembereze kugira ngo babone kuza mu kanisa.
Mpaka unamuuliza kwa nini leo kuja kanisani?
Wamubaza kuki utaje mu materaniro uyu munsi,
Anakuuliza kwani wewe jana ulinitumia message ya kunikumbusha?
akakubwira ngo ese ejo wigeze umpa message nyibutsa ko tuzoza guterana none.
Hivi unajua Bishop, tuna Wakristo leo ambao wanaamini kanisa ni la kwako, alafu wao wako hapa kukusapoti wewe.
Hari abantu batekereza ko itorero ari irya hari abantu batekereza ko itorero ari iry'umushumba, namwe muramushigikira gusa.
Ndio maana wanataka uwajali sana, kwa sababu kanisa sio lao.
Bashaka ko ubitaho cyane kuko batazi ko itorero ari iryabo.
Ndio maana kuna wakati unaweza ukawa unahamasisha hapa, jamani, tununue kanisa, tununue. Wao kwenye akili wanasema, tukununulie jengo lako.
Twatanga itangazo ngo tugure itorero, ukavuga ngo ushaka ko tukubakira itorero ryawe.
Paka wanatoka wanasema mimi sijatoa kwa sababu bishop hajahamasisha vizuri.
Nkavuga ngo ngiye sinatanze kuko ntabwo nigeze mbyumva neza.
Anasema hata wanatumia lugha ya kutushawishi.
Agomba gukoresha ururimi rwo kuturyoshya ryoshya.
Anaongea kirahisi, anafikiri hela zinatoka kirahisi.
Karavuga yoroheje
Kwa sababu kwenye mentality wanaamini kanisa ni la bishop na wachungaji wake,
kubera ko mu mutwe wabo batekereza ko itorero ari irya bishop n'abapasiteri, ntabwo ari iryabo.
sio la kwao. Ndio maana yeye kuja kwenye ibada na kutokuja kwenye ibada kwake is okay.
Niyo mpamvu iwe yaterana ataterana ntacyo bimubwiye.
Akiamuka asubuhi anajinyosha, sijui niende leo au next Sunday.
Yabyutse arinanura akavuga se ngende cyangwa nzogende ubutaha.
Unajua jana nimetumika sana mkampuni. Sasa sijui niende leo kuchachi, sijui maybe, lakini si Sunday bado zipo. Kwa hiyo nikikosa hii si nyingine iko.
Avuga ngo nararushe cyane iki cyumweru mu kazi, ibyumweru birahari, ninsiba iki ngiki gitaha nzoja gusenga.
Alafu mchungaji umeandaa mahubiri wiki zima, alafu mtu kuja kuyasikiliza hayo umeandaa wiki zima, anajinyosha niende leo.
Umushumba icyumweru cyose yarateguye ibyigishwa, naho umukristo aravuga ngo ngende cyangwa ndeke.
Ndio maana mimi siku moja nikasema
Umunsi umwe narababwiye ngo
Mungu asije akathubutu
Imana ntizigere
kutupa mamlaka kama ya kwake hata kwa siku hii.
iduhereza ubushobozi nk'ubwayo habe n'umunsi n'umwe.
Tutamaliza watu.
Twomara abantu,
Tutamaliza watu.
twomara abantu.
Hebu mwangalie jirani yako apewe ka umungu kwa siku moja awe Mungu.
Reba uwo mwicaranye umunsi umwe Imana yahindutse Imana afite imbaraga.
Unamuonaje? Tutakuwa salama kweli?
Urabona twogira amahoro.
Yaani siku moja tu awe Mungu kutoka asubuhi mpaka jioni.
Umunsi umwe gusa kuva mu gitondo kugeza nimugoroba yabaye Imana.
Wengine hata hivi naongea nasema we ningeanza na fulani namaliza, ningeanza huyu ningemfanya we hivi, huyu awe hivi, huyu ningemuondoa. Yaani Mungu aendelee kubaki kuwa Mungu.
Reka Imana ikomeze kuba Imana yonyine, kuko bamwe
Sisi hatuache na ubinadamu wetu.
iturekere kuba abantu.
Wewe mtu ni mzima, ameamuka salama, alafu anajinyosha niendeleo au, alafu wewe ndio Mungu sasa.
Umuntu wabyutse ari muzima ariko ari kwigorora, ubaye uri Imana wamugira gute?
Unamfanyaje sasa? Wakati yuko mgonjwa anatamani awe mzima aje kanisani,
Yaba arwaye akifuza kuba muzima,
alafu mtu ni mzima anasema niendelee.
yaba ari muzima akibaza ngo asaze.
Unatamani ungekuwa Mungu ungenyenyua ugonjwa wa mgonjwa uwe umpe huyu kwa sababu hataki kanisa, alafu huyu awe mzima aje kanisani. Ndio maana Mungu hawezi kutupa umungu wake, atabaki yeye kuwa Mungu.
Ubaye uri Imana wafata wa wundi muzima ukamuha urwaye, wa wundi urwaye akaza gusenga.
Maana kiburi tulicho nacho wanadamu
Kubera ko agasuzuguro dufite twe nk'abantu ntabwo twokwihanganirana.
tusingevumiliana. We unamtoa mtu Kongo, unamtoa mtu Burundi, Rwanda, unamtoa mtu Nyarugusu, sijui makambi ya wapi, unamleta nchi ambayo anaendesha magari, anafanya kazi, analipwa dola, alafu haoni sababu ya kuja kukushukuru kanisani, alafu we unapewa kuwa Mungu.
Umuntu umukuye muri Kongo n'u Burundi n'u Rwanda, umukuye mu nkambi, uvanye umuntu aho mu nkambi araje.
Hivi huyo mtu unamfanyaje? Huyo mtu unamfanyaje?
Ubaye Imana uwo muntu wamugira gute udatanga amaturo kandi Imana yaramugiriye neza?
Kama hajajikuta anaamka asubuhi yuko Nyarugusu.
Yabyuka yisanze mu nkambi kandi ari wowe Mana.
Hai. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie Mungu ni mvumilivu sana.
Bwira mugenzi wawe ngo Imana irihangana cyane.
Ndio maana apostle jana amesema sentensi moja ngumu sana.
Niyo mpamvu Apostle yavuze ijambo rikomeye ejo.
Amesema Mungu anatufanyia mema sio kwa sababu ya wema wetu.
Imana idukorera ibintu byiza kubera ko itagendeye ku bwiza bwacu.
Anatutendea mema kwa sababu yeye ni mwema.
Idukorera ibyiza kuko ubwayo ari nziza.
Sasa imagine Mungu asingekuwa mwema, Mungu asingekuwa mvumilivu,
Iyo Imana iza kuba itari nziza, iyo iza kuba itihangana,
Wengine hata tusingekuwa tunaishi sasa.
Bamwe ntituba tukiriho uyu munsi.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ili kanisa liende, linapaswa liwe na watu wenye moyo wa ibada, ambao akikosekana kanisani,
Kugira ngo itorero rikomeze rijye mbere, rigomba kuba rifite abantu bakunda amateraniro. Iyo abuze amateraniro,
aidha wameshamuita kwenye makampuni yake kule, wamemwambia usipofika tunafuta. Anamwambia Bwana Yesu, ningetamani kwenda, lakini dola nazo zinatakiwa, kwa sababu tunatakiwa kununua nyumba, tunatakiwa kufanya hiki, ngoja niende mkazi, lakini Jumapili nitakuja. Yaani unamkosa kwa sababu ameumwa, amepata shida, unasema kweli, na Mungu anasema na mimi nimekuona. Una haki ya kutokufika kwenye ibada. Lakini mtu yuko anaangalia movie.
Ari umuntu wasiba kuko
Mtu anasema ibada imegongana na mechi, kwa hiyo mimi naangalia mpira.
agasiba kubera ari kureba umupira w'amaguru.
Hey! Kongo inacheza.
Igihugu cya Kongo kiri gukina umupira.
Ndio mwisho. Hata kama alitaka Kongo ichukue kombe, anainyima kwa sababu ya kichwa kibovu cha huyu.
Ari byatuma ushobora no gutuma ahubwo Kongo ibura igikombe kubera wasibye amateraniro.
Hai. Yaani una compare ibada na movie za Uturuki.
Urimo urareba kureba filime cyangwa kuza mu materaniro.
Mwingine anasema leo siendi, niko nacheza game.
Undi nawe akavuga ngo sinjya amateraniro, ndimo ndakina game.
Mama namuuliza, baba utaenda kwenye ibada? Hapana leo.
Umugore yamaze ngo uraje amateraniro, ati hoya,
Kwa nini? Nimetoka kununua hii na ni mpya, ngoja nicheze cheze.
mvuye kugura PS6 ndimo ndayikina.
Alafu tutoto twake nato tunadakia pale. Hata mimi siendi, nabaki na dadi.
Abana nabo bakavuga ngo nanjye singenda, ndagumana na papa.
Sasa ili kanisa liende, lazima liwe na watu wenye moyo wa ibada
Kugira ngo ikanisa rijye mbere, rigomba kuba rifite abantu bakunda amateraniro,
ambao hawahitaji kubembelezwa kiasi hicho.
badakeneye kwirirwa ubabwira kugira ngo baze.
Kwa sababu Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi, ile Wakolosai 3:16-17. Anasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Sasa linakaeje kwa wingi? Mtu huzuri ibada, usikilize neno, usikilize mafundisho.
Ijambo ry'Imana Abakolosayi igice cya 3 rivuga ngo ijambo ry'Imana rigwire muri mwe, ryagwira gute mutazi amateraniro?
Unalipataje neno sasa?
Murabyumva iryo jambo?
Alafu mimi mahubiri yangu wakati mwingine yanagombanishaga wachungaji na watu wao.
Iyo rimwe na rimwe ntumirwa kubwira abantu ibyo nabwirije rikabatera.
Kwa sababu naweza kunyoka na tabia zako mpaka ukafikiri mchungaji wako amenisimulia.
Ushobora kuvuga imyitwarire yawe ukagira ngo ni pastor wantumye kubivuga.
Mpaka ukasema yani nimefika leo tu mchungaji amemwambia kwamba kuna mtu mvivu wa ibada. Kwa hiyo mchungaji amemwambia Mgogo, Mgogo ndo ana hivi unavyoona kichwa changu ni cha kuambiwa hiki.
Kuragira ngo ni pastor wambwira aya magambo kuyavuga ko uri umunebwe mu materaniro.
Mimi mafundisho yangu ambayo kila siku usiku mke wangu ananiambia mbona hujalala? Ananiambia nalalaje? Mimi niko namsubiri mzee anipe vitu kwa ajili ya watu kesho.
Umubyeyi akambaza se kutaryama, ntegereje ko Imana impereza ibyo ndi buvuge.
Ndio maana unakuta kuna wakati nashughulika na maisha yako tafikiri tunaishi wote.
Ndimo ndahangana n'ubuzima bwawe.
Na bahati nzuri ndio tumeonana hapa.
Niyo mpamvu uyu munsi twahuye hano.
Hata wewe hunifahamu vizuri, unanionaga tu kwa mitandao.
Nta nubwo unzi neza, umbona gusa online.
Lakini kwa nini leo nimenyoka na wavivu wa ibada na wewe uko hapa?
Kubera ko uyu munsi ndi kwataka abanebwe mu materaniro, nawe wicaye hano,
Unasema nimetokea tu leo nakutana na haya.
waje uyu munsi none uhuye n'aya mabwiriza.
Ningejua nisingekuja.
Iyo ubimenye, uri kwibwira ngo iyo ubimenya ntiwari kuza.
Kwa taarifa yako usingekuja na mimi ningefundisha kitu kingine kabisa.
Nawe iyo utaza nari kubwiriza ibindi.
Kwa sababu hakuna dozi inaletwa bila wagonjwa.
Nta muti utangwa hatariho abarwayi.
Ukiona nateremsha maneno haya, wako wanaosumbua kichwa cha bishop na mchungaji kwa uvivu wa ibada.
Nubona ndi kuvuga aya magambo, hari abantu kubera ubunebwe bw'amateraniro batuma abapasiteri babura amahoro.
Mnamaliza air time ya wachungaji kukupigia mara kwa mara, hey, kesho, hey, kesho. Siku moja niliongea maneno haya ambayo sio mazuri sana.
Hari umunsi nabwirije aya magambo,
Kuna wakati apostle ananiambia nipunguze ukali wa maneno, lakini apostle watu wananichokoza.
pastor arambwira ngo njye ngabanya uburemere bw'amagambo, ngo abapasiteri baragowe.
Wanasumbua wachungaji wangu. Nilisema Ukiona mchungaji anakupigia simu kukukumbusha ibada kesho,
Navuze aya magambo. Nubona pastor aguhamagara kwibutsa amateraniro y'ejo,
shituka.
uzagira ubwoba.
Wewe ndio mgonjwa mwenye kwashako kanisani.
Wowe ni wowe murwayi urwaye bwaki mu materaniro.
Mnaifahamu kwashako? Kwashako ule afya
Muzi bwaki?
ambayo haina afya.
Umubiri udafite ubuzima, ubuzima budafite ubuzima.
Afya ambayo haina afya. Umewahi kulea katoto ambako kamekosa lishe, kamekosa chakula.
Wari warera umwana udafite apeti yo kurya,
Kana tunywele kama kalienda saruni wakati akakwenda. Kana tumashavu kama maandazi mpaka unakaonea huruma. Kana katumbo kakubwa lakini akana unakaona kabisa.
umwana ufite umusatsi waguye, inda yaje imbere,
Pakuweka kwenye kiti hamna, kako furati. Alafu kanatembea, yani kakorofi humo ndani.
wakicaza ku ntebe nta kabuno.
Yani kanaweza kumfukuza na baba kwenye kiti, kiti changu. Yani katoto kenye kwa shako kakiona mama ameshika nyama nataka hii. Unakapa nyama kanashika huku na huku, lakini bado kanasumbua tu.
Uwo ni wa mwana uririra ibiryo ariko wanamuhereza ntanabirye.
Kanaweza hata kuja kukuamsha usiku, umelala, sasa umelala. Yaani anataka uwe macho, kenye kakiwa macho, ulale kakiwa kamelala.
Uwo mwana ashaka ngo usinzire ari uko asinziriye cyangwa uryame ari uko aryamye.
Tutoto twa namna hii tusumbufu.
Abo bana batesha umutwe, baragora cyane.
Lakini tunatuvumilia kwa sababu sio kosa lake.
Turabihanganira kubera ko atari ku bwabo, ni ubuzima burwaye bafite.
Afya. Kwa ndio maana unapopakua chakula wengine unawaambia hapa kule, lakini ako unakajali, unakajali, kwa kenyewe kanafikiri kanapendwa,
Abandi urabarurira bakagenda, ariko iwe iyo kakagira ngo ni ugukundwa cyane,
kumbe ni afya inakafeva.
kandi ari ukubera ubuzima bukeya, ariyo mpamvu.
Kwa ukiona pastor na kuuliza, umzima, unakumbuka kesho ibada? Pastor, unasema pastor ananipenda. Una afya ya mgogoro.
Pasiteri yaguhamagara buri munsi si uko agukunda, ni uburwayi ufite.
Usifikirie kama unapendwa sana.
Ntabwo ari ugukundwa cyane, ahubwo ni uburwayi ufite.
Ukiona umeumwa kidogo, pastor huyu mlangoni. Umepata shida kidogo, pastor huyu. Usiseme pastor ananipenda mimi. Hapana. Afya yako ya mgogoro. Afya yako ana wasiwasi utakufa, utakimbia kanisa. Ndio maana nakubembeleza. Ukiona umeumwa, pastor hajaja. Umefiwa, pastor hajaja. Jumamosi hakupigii. Wewe una afya kamili. Wewe ni machua kiroho.
Nubona wahuye n'ibyo, nubona wahuye n'ibibazo pasiteri ntiyaje, umaze gukomera.
Umekomaa. Anajua huyu tukamuone tusimuone hawezi kuacha kanisa.
Twamubona tutamubona, twizeye ko azagaruka mu itorero.
Anamjua Yesu wake yuko pamoja naye.
Azi Yesu yizeye bari kumwe,
Anamjua Yesu wake mtetezi yuko hai.
azi Yesu umuvugira ko ari kumwe nawe.
Mungu hafanyi kazi na wazembe.
Imana ntikorana n'abanebwe.
Amen.
Amen.
Ya tatu
Ikintu cya gatatu
ndo namaliza hivi.
nicyo ndangirizaho,
Sijui kama nimekula dakika nyingi. Niko sawa. Zimebaki dakika kama 10 hivi.
ndacyafite iminota nk'icumi.
Ya tatu, hili ndio tatizo kubwa.
Ikintu cya gatatu nicyo kibazo gikomeye iki ngiki.
Bishop, ukiwa na watu kama hawa
Iyo bishop afite abantu nk'aba ngaba,
una kibarua kigumu.
uba ufite akazi gakomeye cyane.
Unanisikia rafiki yangu pastor?
Nawe pasiteri urabyumva.
Ukiwa na kundi hili la tatu kanisani
Ufite aba bantu ba gatatu mu rusengero
ni shida.
ni ikibazo gikomeye.
Hawa ni wale ambao
Aba ni ba bandi
ukisoma ile kitabu kile cha Mhubiri
twasomye mu gitabo cy'Umubwiriza
mlango ule wa 5 mstari wa 4 mpaka wa 6.
igice cya 5 ku murongo wa 4 kugeza ku wa 6.
Unajua pale Mhubiri ameandika maneno magumu, mimi hata kuyasoma naogopa.
Hano umubwiriza yavuze amagambo akomeye, nanjye nyasoma ndatinya.
Sijui kama nyie mmewahi kuyasoma haya maneno, ni makali kidogo.
Sinzi niba mwarayasomye, arakomeye.
Huyu Mhubiri nafikiri na yeye alikuwa mgogo wa wakati ule.
Nawe ni nkaho yari mugenzi wanjye w'icyo gihe.
Anasema hivi, sikiliza. Kwenye hiyo mlango wa 5 mstari wa 4 mpaka 6. Anasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa. Sasa neno ngumu ambalo nilikuwa naliogopa kulisoma ni hilo linalofuata. Anasema kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Mstari wa 5 anasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Mstari wa 6 ndio mbaya zaidi. Anasema usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba ulipitiliwa. Kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako.
Mubwiriza 5:4, guhiga umuhigo ntuwihigure biruta no kutawuhiga. Ntugakundire akanwa kawe gucumuza umubiri wawe, kandi ntukavugire imbere ya marayika uti narafuditse. Kuki Imana yarakarira ijwi ryanjye ikarimbura umurimo w'amaboko yawe? Nk'uko mu nzozi nyinshi harimo ibitagira umumaro byinshi. I'll continue there.
Amen. Hakuna waumini ambao wanaleta kero kanisani
Nta bantu bazana akavuyo mu itorero
kama watu ambao ni mabingwa wa kuahidi,
nk'abantu bakunda guhiga cyangwa bakavuga imbere,
ni mabingwa wa kushika maiki na kusema maneno,
bakaza bagafata mikoro bakavuga ngo tuzokora iki,
lakini ni machampioni wa kutokuondoa maneno yao.
ariko nibo ba mbere kudatimiza ibyo bavuze.
Umewahi kuona watu ambao wanafanya vitu kwa msisimuko?
Urabona abantu bakora ibintu just
Utasikia tunataka kununua jengo.
kubw'amarangamutima gusa,
Utasikia mimi dola 10,000, dola 5,000.
bavuga ngo nzatanga 10,000, nzatanga 5,000,
Kanisa.
itorero tugakoma amashyi,
Mnafikiri yuko serious.
mukagira ngo wenda bivuze abikuye ku mutima.
Mnashangaa wiki ya kwanza,
Ukabona icyumweru cya mbere, icyumweru cya kabiri, icyumweru cya gatatu,
wiki ya pili, wiki ya tatu. Mnakuja kumkumbusha baada ya mwezi.
mukaja kumwibutsa nyuma y'ukwezi,
Mnamwambia vipi? Sasa nakumbuka ile.
bimeze bite? Akavuga ngo ndacyabyibuka, ndacyabyibuka, ndacyabyibuka.
Ile nakumbuka ile. Nakumbuka. Mwezi wa pili, mwezi wa 4.
Ukwezi kwa kabiri, ukwezi kwa kane,
Mnamkumbuka vipi? Nakumbuka Bishop ile nakumbuka kabisa.
mwamwibutsa ndacyabyibuka, ndacyabyibuka rwose.
Mchina anazidi kudai. Yeye yupo tu. Nakumbuka.
Akavuga ngo ndacyabyibuka.
Ndio maana mimi siku moja niliwaza ujinga. Ndio maana ujinga wangu mwingine mnanishangaa tu. Lakini kuna kuwa na ujinga ambao wakati mwingine unakuwa na logic.
Hariho ubuswa bumwe buba busa nk'ubufite mu bwenge.
Mimi niliwaza ujinga huu.
Nigeze gutekereza ubu buswa
Nikasema makanisa yawe na makaratasi
ngo amatorero abe afite impapuro,
yenye muhuri wa polisi, signature ya polisi pale,
afite sinya ya polisi,
alafu iwe na muhuri wa koti,
habe hariho na sinya y'urukiko mahakamani.
mahakama. Hiyo karatasi mtu akisema natoa dola 5,000, tumwambie unayo cash?
Urwo rupapuro yavuga ngo atanze 5,000, tumubwire ngo ese urayafite kashi?
Asema nitaleta.
Avuge ngo nzayazana.
Tumwambie karatasi hilo hapo, andika jina lako, identity yako ya nani, kadi yako, namba yako ya simu, namba ya social security, utaleta lini, na usipoleta tukufanye nini?
Mubwire ngo uru rupapuro ruri hano, ashyiraho izina ryawe, ushyireho indangamuntu ya nimero yawe ya telefone, ushyireho umubare wawe wa leta, uvuge n'igihe uzoyazanira, nutazayazana tuzogukorera iki.
Akishajaza mpaka mwisho,
Yaba amaze kuzuza iyo fomu,
wote wale walioahidi wajaze.
ba bandi basize bayashyireho.
Muda ukifika hawajatoa,
Igihe cyagera batarayazana,
tunawapa ofa mwezi mmoja.
tukabahereza ukwezi kumwe.
Mwezi umeisha hawajatoa.
Ukwezi kwashira batarayatanga,
Namba ya polisi namba ngapi? 000.
duhamagare 000.
Tunapiga 000 tukiwapa pasi, unakuwa kama unajinyosha nje, unapiga 000. Leta gari kubwa.
Ni uguhamagara pandagari kaza kubatwara,
Wakifika, wakipaki hapo nje, sisi tunampa tu yale makaratasi polisi.
polisi tukayihereza rwa rupapuro,
Yeye ndo anaanza ndikurumanya sinani ndiamunga sindanda njombere yone yone, twende tuongozane. Chua kwa gari wakarare nyumba ya serikali. Kesho waamukie muhuri wa pili kwa koti.
barare mu nzu y'imbohe mu gitondo baje mu rukiko, babazwe ibibazo mu rukiko.
Kule kule kwa koti waulizwe maswali. Wakati unasema utatoa dola 10,000, ulikumelewa?
Hapana.
Umunsi wavuze ko uzatanga amafaranga wari wasinze?
Ulikuwa na akili timamu?
Wari uri mu bwenge bwawe bwose?
Ndio. Kuna mtu alikushikia pisto akasema sema? Hapana.
Hari umuntu wagufatiyeho imbunda ngo utange izo faranga?
Uliahidi na akili yako timamu? Eh. Sasa mpaka leo hujatoa, unachezea kanisa?
Kugeza uyu munsi ko utarayatanga, uri gukina n'itorero?
Haujui kanisa inalipa tax kwa serikali?
Ntabwo uzi ko itorero ryishyura umusoro kuri leta?
Eh. Kwa hiyo ulikuwa unachezea kanisa.
Wari urimo urakinisha itorero.
Nafikiri
Ni ibitekerezo byanjye
mahakama ikupeleke ukapumzike, kwa sababu unajua Biblia inasema tiini kila mamlaka, kwa sababu mamlaka zimetokana na nani?
ko Bibiliya iravuga ngo mwubahe ubuyobozi bwanyu.
Sasa tukikupeleka kwenye mamlaka zilizotokana na Mungu, tumekupoteza.
Imana niyo yashyizeho ubuyobozi
Si bado uko mikononi mwa Mungu kwenye mamlaka zako.
rero tukujanye mu buyobozi bwa leta, n'ubundi uracyari mu buyobozi Imana yashyizeho, turacyagufite.
Unafikiri huyu mtu akirudi hapa kanisani
Uvuga ngo uno muntu nagaruka mu rusengero,
atakuja kusema dola 10 ambazo hana, ambazo hawezi?
uwo muntu ntazongera kuvuga amafaranga atazatanga.
Na sio kwamba watu hawatoi kwa sababu hawana.
Abantu ntibatanga kubera ko badafite amafaranga.
Mimi nime experience jambo moja.
Iryo kintu narakibonye cyane.
Ukiahidi, Mungu ni mwaminifu sana, anazileta hela faster.
Iyo uvuze ngo uzatanga, Imana niyo kwizerwa cyane. Amafaranga Imana irayatanga.
Akishazileta, shetani anaanza kukuhubiria.
Imana yazana, Satani agatangira kukubwira nawe, akavuga ngo nibwo koko warahize kandi amafaranga wayabonye,
Anasema ni kweli uliahidi na kweli umepata hela, lakini ukumbuke kuna hiki, ukumbuke nyumbani kuna hiki, ukumbuke hata gari unatakiwa ununue nyingine, uuze nyingine, uuze nani nyingine.
ariko wibuke ko hari iki kibazo, wibuke hari n'iki kibazo, wibuke ko ugomba hari ikindi kintu ugomba kugura.
Anakuhubiria we mpaka unamwambia Mungu, hizi hela achana nazo kwanza,
Akakubwira, ugahita utangira ukabwira Imana, aya mafaranga reka tube tuyashize ku ruhande, nitubona izindi hariya, izi ngizi ukazishyira ku ruhande, ukazikoresha ibindi.
nikipata zingine huko mbele. Hizi unazidivert, unazitumia matumizi yako. Mungu ni mwema,
Imana nayo niyo kwizerwa, ni kandi igira kwihangana, andi nayo akinjira.
ni mvumilivu, zinaingia zingine. Roho Mtakatifu anasema unakumbuka ahadi ile kanisani?
Umwuka Wera akakwibutsa ibyo wahize mu rusengero, Satani akagaruka.
Shetani anafika tena, anasema walioahidi ni wengi.
Ati, abitanze ni benshi, bavuga ngo bose barangije guhigura,
Unafikiri wote wametekeleza? Yaani wewe ndo una haraka, tutafikiri kanisa la kwako wewe.
wowe ni wowe ufite kwihuta se abandi bose uzayatanga.
Utawapa. Kwani umekataa kulipa?
Hari ubwo wigeze wanga se kuzishyura?
Utalipa ahadi yako, lakini sio leo.
Uzishyura ariko si none.
Anamwambia Mungu, hizi hela zimeingia tena,
Andi mafaranga akinjira, akavuga ngo aya nayo tuyashyize ku ruhande ntuyarebe, nayo ukayakoresha yose.
naomba usiziangalie. Anazitumia zote. Anakuja mwezi mwingine, kwa kazi yake ni kuforward, ana forward, ana forward.
Ukundi kwezi nako
Mimi nina experience hiyo.
ibyo bintu narabibonye cyane.
Nikiahidi pesa, Mungu ananiletea faster.
Niyo mwihize amafaranga aza yihuta,
Na ninamjua Mungu pamoja na uvumilivu wake, lakini kuna wakati neema ukiichezea
kandi Imana yanjye ndayizi no kwihangana kwe, ariko iyo ikomeje gukinisha ubwo buntu bw'Imana,
inakuja ile Mungu hawiradhi na wapumbavu.
hari igihe ikomeze Imana ntayo ikomeza gukina n'ubugoryi.
Mimi nikipata pesa
Iyo mbonye amafaranga
zinakimbia kwenye ahadi niliyoahidi.
zihita zijaho nahize vuba vuba.
Namwambia Mungu, chukua zako kwanza.
Mwati gumana amafaranga yawe bwa mbere,
Ila ujue nimeshatoa sasa zote, mimi sina hela sasa.
ariko Mana urabizi ko yose nayatanze nta yandi nsigaranye.
Kwa hiyo ufidie ulete na mimi na matumizi yangu.
Nanjye ga wibuke ayo nkeneye gukoresha.
Nimeheshimu kazi yako na wewe uheshimu kazi yangu.
Nubashye akazi kawe, nawe wubaha akazi kanjye.
Unajua kuna wakati tunaongea na Mungu kama baba.
Hari igihe tuvugana n'Imana nka data, mukaganira nk'uvugana na papa,
Yaani unajibizana na Mungu kama baba yako. Alafu sio baba naye kuchukia, ni baba naye kupenda.
kandi ntabwo ari umupapa wagukwanga, ni papa ugukunda.
Unamwambia baba, niliahidi nitafanya hivi, na mimi nimefanya, na umeniona hapa sina kitu sasa.
Naravuze ngo nzakora iki, nagikoze, kandi urambona ko nta kindi kintu nsigaranye.
Daddy, I don't have money.
Papa, nta mafaranga mfite, zana.
Leta hapa. Unashangaa milango imefunguka.
Ukabona imiryango y'Imana irafungutse.
Tumejitengenezea laana kwenye maisha yetu kwa sababu ya kuwa wepesi kuahidi,
Twifunguriye umugayo cyangwa umuvumo kubwo kudatanga ibyo twahize, kandi tukarekeraho ntituyatange.
alafu hatutekelezi. Wengine hata sura yako ilivyokaa imekaa mkao wa ahadi.
N'isura yawe ukuntu imeze isa nk'umuntu wahize.
Ebu angalia sura ya jirani yako.
Reba uwo mwicaranye isura y'uko ameze,
Hiyo sura haijakaa mkao wa ahadi,
usa nk'umuntu utarahigura,
haijakaa mkao wa nadhiri.
isa nk'umuntu ntabwo isa nk'umuntu wahiguye,
Sura yake haijakaa mkao wa deni. Yaani kuna watu kimwangalia tu sura inadaiwa.
isa nk'umuntu ufite ideni. Hari uwo ubona gusa ukabona isura ye gusa ni amadeni.
Na inadaiwa sio kwamba hapati pesa.
Amadeni kandi atari uko atabuze amafaranga,
Anapata lakini ana kiburi kama cha Kaini.
arayafite ariko afite wa mutima wari uri muri Kayini.
Usiniangalie vibaya.
Ntimundebe nabi.
Kwani wakati unaahidi nilikuwepo mimi?
Umunsi wahigaga sinari mpari.
Wakati unaahidi mimi ndio niliyesema ahidi, ahidi, ahidi.
Ntabwo ari igihe wakubwiye ngo muhige, muhige, muhige. Ntimundakarire.
Alafu sasa Bishop, Apostle, kuna watu wa ajabu sana. Hivi ninavyohubiri wao wanasema nafuu mimi sikuahidi.
Hari abantu bitangaza. Hari undi wavuga ati njyewe ndishimye, Imana ishimwe ko ntari nje wahize, njyewe nta deni mfite.
Anasema mimi sidaiwi. Sasa ni vile tu bishop wenu yuko hapa na mchungaji.
Nuko abashumba banyu bari hano,
Kuna neno ningeongea lakini sio zuri sana.
hari ibindi nari kuvuga nuko ndabiretse si byiza, reka ndireke.
Ngoja niachane nalo. Kwa sababu nilitaka kusema
Hari icyo nashakaga kuvuga,
neno ambalo sitasema hapa. Nisije nikakosa mwaliko mwaka mwingine.
reka ndireke kugira ngo umwaka utaha bazantume.
Sitasema. Nilitaka kusema kama wewe hujaahidi kabisa,
Nari nshaka kuvuga ngo niba wowe utaranahize
ukisikia watu wanasali na marehemu,
ukumva abandi basengana
yani watu wanaabudu na dead body,
n'abazimu,
wewe ndio marehemu wa kanisa.
wowe ni wowe muzimu w'ikanisa.
Kwa sababu wenzio wanaahidi, wanasema Mungu nitatoa, we uko tu hapo.
Abandi barahiga,
Sasa si umekaa kwenye jeneza sasa.
abandi barahize, ariko wowe uri hano umeze nk'umupfu.
Sasa haya ndio maneno ya kusema sasa hapo. Sisemi.
Ayo ngayo nayaretse yo sindi buyavuge, nayaretse sindi buyavuge
Hayo naachana nayo. Nisije nikawakwaza Wakristo wako. Kwa hiyo haya huwa nasemaga makanisa mengine hapa, nyie ni marafiki zangu, siwezi kusema.
kugira ngo simbabaze abakristu. Hano mwe muri inshuti zanje sindi buyavuge, ayo reka nyareke.
Nataka nitunze mahusiano yangu na nyie.
Ndashaka kugira ngo ngumane umubano wanjye namwe.
Mnafikiria mimi sina akili nijipoteze mwaliko mwaka mwingine?
Kuvuga ngo nta bwenge mfite, ndashaka kuzogaruka hano umwaka utaha.
Nianze kusema wewe ambaye huahidi kabisa wewe ni marehemu? Sisemi.
Kugira ngo mvuge ko wowe
Sisemi hayo na sitasema hata mkinilazimisha.
ayo sindi buyavuge n'ubu,
Unanisikia wewe? Sisemi.
ayo sindi buyavuge ndayihorera,
Yaani mimi niseme nikose koti? Kuna rafiki yangu mmoja ameniahidi koti, mwingine ameniahidi shati, alafu eti mimi nianze kusema nikose shati. Hata mke wangu atanishangaa kwamba baba, ataniambia huna akili kabisa.
ayo ndayareka kuyavuga. Abanyemereye amashati n'amakoti batisubiraho.
Unajiharibia mwenyewe. Kwa hiyo kama wewe hujawahi kuahidi, uwe na amani kabisa.
Rero niba utarahiga rwose ugira amahoro,
Kwa sababu siwezi kukuambia wewe ni marehemu, siwezi kukuambia.
sindi bubivuge ko wowe uri intumbi wapfuye.
Sijatumia hekima kutokusema.
Nakoresheje ubwenge sindi bubivuge
Kutokusema sijatumia hekima ya kuponya mioyo ya Wakristo. Au niseme?
cyangwa mbivuge.
Piga makofi mengi na vigeregere.
Komera Yesu amashyi menshi.
Wangapi wanasema Mgogo tunakupenda hivyo hivyo, sasa tutafanyaje?
Ni bande bavuga ko turagukunda Mugogo uko umeze kose?
Mzee wangu amesema mimi ndiye mliyepewa na Mungu katika kizazi hiki.
Ni jyewe mwahawe n'Imana muri iki kinyejana.
Mhubiri ambaye ni nani amesomea, ni dokta wa kufanya operation. Na dokta anayefanya operation surgery
Wigiye neza kubaga neza agasatura, agagukorera kukubaga neza,
ana mambo mawili.
afite ibintu bibiri:
Akikufanyia surgery upone
iyo akubaza urakira,
au ukafikie kifuani kwa Ibrahimu.
cyangwa ukagenda ukaja mu gituza cya Aburahamu.
Lakini hakuna dokta aliwahi kupelekwa kwa koti kwamba alipofanya surgery mtu akafa, kwa hiyo ashitakiwe.
Ariko nta muganga wari wajyanwa mu rukiko kuko umuntu yamubaze ntibyakunda arapfa, ntago bamurega.
Ndio maana kabla hatujafanya surgery
Iyo batarakora ukubaga turakubwira ngo shira hano sinye, banza uzane hano sinye usinye,
nakwambia weka sahihi hapo. Ndugu zake muweke sahihi. Afanyiwe operation ndio, ili akipona kazi ya Mungu njema, akiondoka kazi ya Mungu haina makosa.
tumubage cyangwa nakira ni sawa, kandi nagenda n'ubundi nta rubanza ku mudokiteri.
Kwa na mimi haya nayofundisha hapa,
Ko ibi nigisha hano
bishop na mchungaji wameweka sahihi.
abapasiteri na bishop basinye babyemeje.
Mimi sikuandika barua ya kuomba kuja kuhubiri hapa.
Ntabwo nigeze nandika ibaruwa yo isaba kuza kubwiriza.
Ni wao wakasema, dokta pita hapa
Barampamagaye: "Muganga, ngwino uce hano, ngwino ukore igikorwa cyo kubaga hano.
ufanye operation. Hapa ndio niko nafanya operation hapa.
Hano ndi mu kazi ko kubaga hano."
Ukiona mwenzio uliyekaa naye amebadilika sura kabisa, ujue kisu cha operation kinapita.
Nubona mwicaranye isura yahindutse, umenye ko icyuma cyo kubaga kiri kumugeramo.
Hatuwezi kuendelea kukaa na pesa kwenye makaratasi.
Ntabwo twakomeza kwicarana amafaranga ku mpapuro.
Halafu katika makanisa ambayo yamejaliwa, ili kanisa mmejaliwa, mko na smart bishop, smart pastor, mko na smart secretary.
Abantu benshi bagiriye umugisha amatorero, iri torero rifite umugisha. Mufite umuyobozi ufite ubwenge n'abapasiteri bafite ubwenge, mufite na sekireteri w'umuhanga.
Unajua secretary alipokuwa anasoma hapa jana,
Sekireteri ubwo yasomaga hano ejo,
utafikiri anasoma taarifa ya city ya Brisbane.
wagiraga ngo arimo arasoma amakuru y'umujyi wa Brisbane hano.
Kijana yuko so smart.
Ni umusore ufite ubwenge.
Alafu alivyo smart,
N'ubwenge bwe bwose,
alafu akae na majina ya watu
yicarana urupapuro rw'amazina y'abantu
yaliyoahidi, alafu hawatoi.
bahize ariko ntibatanga, ntibahigura.
Kila siku hawa nasimama, jamani,
Buri munsi yirirwa babwira ati: "Yemwe mwa bantu mwe, mwarahize,
mlioahidi tuendelee kupunguza.
dukomeze tugabanye ideni."
Alafu wewe uko hapa unasema yo yo yo.
Uraho yego, nzabikora, nzabikora.
Jana apostle amesema
Ejo apostle yavuze ijambo,
kuna wakati tunapaswa kuwa serious
hari umwanya tugomba kuba sérieux tukaba
ili tununue hili jengo.
kugira ngo tuzagure rino torero.
Nitaka kutumia Kiswahili cha Tanzania. Unajua Tanzania kuna Kiswahili fulani sio kizuri
Hari ibiswahili bimwe byo muri Tanzania bitari byiza
ambacho wachungaji hatupaswi kukitumia.
abapasiteri tutajya dukoresha,
Utasikia huwezi kufanikiwa ukicheka na nyani. Sasa
ngo ntabwo wakira uri gusekana ni
hiyo sio sawa. Achana na hicho Kiswahili.
icyo giswahili tukihorere, nanjye cyanani
Lakini maana yangu ni hii. Mnafahamu nyani?
nyanini nyamaswa, monkey, yes.
Wale manke, wale wanaokula mahindi.
Ngo ikinye n'inkende
Wanasema ukicheza nao huku wanaondoka na mahindi. Wewe unabaki tu, nyani anaondoka na mahindi. Mwisho
ni ukujyana gusa imineke,
utavuna mabua. Unafahamu mabua? Yale masalia ya mahindi. Mahindi yameenda, imebakia miti yake.
uzosigarana ibitiritiri, imyagi.
Wanasema jamaa mahindi yameenda kwa sababu alikuwa anacheka na manke.
Yakomeje gukina n'inkende, ibigori biragenda.
Sasa hicho Kiswahili achana nacho.
Icyo giswahili tukihorere.
Lakini maana yangu ni kwamba ili kanisa hili linunuliwe.
Icyo mushaka kuvuga ni uko kugira ngo iri torero rigurwe ribeho,
Ngoja niwaambie wachungaji, kuna vitu mnatumia kirohoroho sana.
reka mbabwire abakozi b'Imana, hari kenshi mukoresha mu mwuka cyane, mukaja mu mwuka gusa.
Yaani mnatumia kirohoroho. Wapendwa, wapendwa, mulete hela.
Bakundwa bene abana b'Imana, muzana amafaranga,
Mungu awabariki.
Imana ibaheze umugisha,
Mutimiza ahadi yenu.
muhigure umuhigo wanyu,
Roho wa Mungu awasaidie.
umwuka w'Imana bafashe.
Hamwezi kununua jengo leo.
Timwaguriye itorero mukoresheje urwo rurimi.
Habari ya kukusanya fedha kwenye mfuko wa mtu
Iyo bigeze mu kuzana amafaranga, gukura amafaranga mu mufuka w'umuntu
kunahitaji miwani ya mbao.
bisaba amarineti yindi.
Ndio maana mmeona serikali zote za wazungu zimeendelea, kwa sababu kwenye swala la kukusanya hela
Niyo mpamvu amaleta yose iyo bigeze mu kwaka abantu tax ntago bakubabarira,
hawana huruma na mtu. Hawana huruma na mtu.
ntibakubabarira.
Usipolipa wanatoa social security,
Iyo utishyuye baragenda bagafata nimero yawe ya leta,
hutarenti nyumba mahali popote, hutaomba kazi mahali popote.
nta hantu hamwe uzongera kubona inzu yo gukodesha, nta hantu uzabona akazi.
Wanasema huyu alicheza na hela zetu, hafai kwa matumizi, tunaweka X.
Bati uyu nguyu yakinishije amafaranga ya leta. Aha ngaha mu bintu byose twacishijemo umurongo.
Kila mahali unaenda kuomba kazi, wakiingiza kadi yako inasema hey, wewe
Wajya gusaba akazi bakabona warakansorinzwe, bashizemo umurongo.
mtu aliyeahidi.
Iyo wahize,
Katibu yuko wapi? Yupo leo au atakuwa yuko mkazi?
sekreteri ari hari inyuma,
Yuko hapa. Una sura ya upole,
ufite isura y'ubwitonzi, Imana yaguhaye ubwo buntu bwo kwitonda.
Mungu amekujalia una neema hiyo, lakini kwenye michango ya jengo hili tunaomba uvae uhusika fulani.
Ariko iyo bije mu kwitanga, Turasaba ngo uhinduke ube umuntu.
Ikiwezekana door to door.
Niba bishoboka ugende ukomangira abantu ku nzu, ugende buri nzu.
Nyumba kwa nyumba. Wengine unawafuata saa 8 usiku. Kwamba
Abandi ubakurikire saa 8 z'ijoro, ubabwire ngo se uraryamye,
umelala. Nilikuwa tunakukumbusha ile ahadi yako.
uribuka ibyo wahize mu rusengero,
Ili jengo lipatikane sio kitu rahisi.
kugira ngo inyubako ibashe kugerwaho. Ntabwo ari ikintu coroshe.
Mwambie, hebu waulize, wakati kuna maneno alisoma nani hapa, habari za Nehemia, wakati anajenga, alijenga kirahisi?
Mwibutse ibyanditswe hano muri Nehemiya,
Akina Sanbalati na akina Tobia walikuwa hapo.
hari ba Sanibalati na ba Tobiya bamuca intege.
Anasema tulijenga mkono mmoja, unajenga mkono mmoja.
Unapiga
Mahali panapopaswa ipatikane nyumba ya Bwana, shetani macho yake yote na mapepo na kila kitu viko hapo.
ukuboko kumwe twarimo twubaka ukundi turwana, Satani abahari.
Watu waliotoa ahadi shetani anawatembelea usiku na mchana.
Ba bantu bahize Satani arabasura buri munsi igitondo n'ikigoroba.
Kwa hiyo na sisi tusipowatembelea usiku na mchana, shetani akawa na tripu nyingi kwao kuliko sisi.
Nitutabasura Satani akabasura inshuro nyinshi kuturusha.
Hujawahi kuona mtu aliahidi alafu shetani anaanza kumtengenezea maswali ndani yake?
Ntabwo urabona umuntu wahize Satani agatangira kumuzanira ibibazo muri we.
Utasikia, kwani nisipotimiza mimi si wengine watatimiza?
Se nintatanga se abandi nabo ntibazatanga?
Kwani nisipotoa ndio maana yake siendi mbinguni? Mbinguni hatuendi kwa kutoa.
Cyangwa nintatanga se nzoja mu ijuru? Kuja mu ijuru ni ugutanga.
Hey. Ndugu, haleluya.
Haleluya.
Wana wa Mungu, haleluya.
Haleluya. Abana b'Imana.
Wana wa Mungu, haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo uwe mwepesi wa kuweka nadhiri na kuiondoa.
Ni byiza kugira ngo umenye ko nushiraho pledges uzayitanga.
Bishop na mchungaji wakiwa na watu ambao ni wepesi kuahidi na wepesi kuondoa nadhiri, hilo kanisa linakuwa simple kuendesha.
Iyo abashumba bafite abantu bahiga kandi bagahigura, iryo torero riroroha cyane kuriyobora.
Haubaki na pesa za makaratasi.
Ntabwo ufite amafaranga yo ku rupapuro gusa.
Na uzuri wa hapa, huwezi kutuambia hupati hela.
Kandi icyiza cya hano, tubwiraga ngo nta mafaranga ufite.
Afrika unaweza ukatumika na usipewe hela.
Muri Afurika birashoboka ko wahembwa wakora ariko bantu bakaguheza.
Lakini Marekani wanawaingiziaga usiku. Sijajua hapa zinaingia muda gani.
Muri Amerika numvise ngo bahembwa nijoro.
Usiku ile siku ambazo mnapokea mnalala kweli. Simu inakuwa hapa. Ukisikia kama message njoje. Oh.
Umunsi wahembwe uba utegereje kuri telefone.
Sasa ukisikia kale kama message njoje, usitikie tu kusema ho, useme ya ahadi.
Nubona ifaranga ririnjira uzaza wibuka umuhigo.
Hapo hapo kimbilia kwenye akaunti ya kanisa.
Hita ugenda kuri akawunti y'itorero ukureho ideni.
Punguza deni. Hatusemi utoe zote.
Twavuze ngo yose yamuyatangira icyarimwe
Kwa sababu na wewe unadaiwa nyumba, unadaiwa magari, unadaiwa vitu gani, unadaiwa umeme.
kubera ko ufite ibyo ukenewe by'inzu n'ibiki byose.
Kwa hiyo huwezi tukasema utoe zote ili wakutimue kwenye nyumba, hapana.
Twavuze ngo utange yose bakwirukane mu nzu,
Lakini uwe na discipline ya kupunguza.
ariko ugire umwete wo kugenda ukuraho gake gake.
Ngoja niwaambie ukweli. Hakuna kanisa linajengwa na watu wote.
Reka mbabwize ukuri, nta torero ryubakwa n'abantu bose.
Wako watu, nimalize mfano huu alafu najua mambo yameisha.
Reka ndangure urugero ntangize.
Sisi kule kwetu tunaweka madaraja yale ya miti.
Iwacu dushyiraho inzego z'ibiti,
Vilalo, ikiraro cha kile cha trees, kile cha miti.
ikiraro, ibiraro by'ibiti. Yes.
Najua watu ambao mnatoka huko wote tumevuka hizo.
Abantu mwabaye ruguru mwarabyambutseho,
Na hamwezi kukataa mimi nimeenda kuhubiri kwenu nimevuka kwenye hizo.
timwohakana ko nagiye iwanyu ruguru nambutse ibyo biti.
Kwa hiyo msijifanye mmezisahau baada ya kufika huku. Sasa ile miti ilikuwa inaletwa, hatuna winch,
So, ibyo biti byazanwaga, ntabwo twabaga dufite ibibikurura bibazana, abantu nibo babyikoreraga.
hatuna matrekta ya kuvuta. Watu wenyewe ni matrekta. Sisi tulikuwa tunautoboa huo mti, tunaingiza kitu kinaitwa mwanzi.
Twaragicaga tukawutobora, tugacishamo ibyuma,
Alafu watu wanashika kule na wengine huku.
tugacishamo imigano ya tugakurura.
Alafu mnaanza kuvuta. Mnakatafuta kamzee ambako ni dhaifu hakana nguvu.
Mugashaka umusaza udafite imbaraga
Kenyewe ndo katakuwa kanaimba wimbo.
akaba ari we uja mu kuririmba gusa,
Kanaimba wimbo hey hey. Alafu nyie mnaitikia hey, hey.
akaririmba namwe mugakurura, abafite imbaraga bagakurura.
Hey. Kenyewe kanaitika hey hey.
Yavuga ngo he, namwe mugakurura.
Alafu wakiona kuna mtu ameshika mwanzi havuti vizuri, kuna tuzee ambacho na twenyewe ni timu za maombi za kienyeji.
Mwabona utari gukurura, akabona abandi nabo bashoboye gusenga,
Si mnafahamu tule tutimu twa wazee wale wachawi wachawi wale.
Tule tuchawi tuchawi. Na wao wana maombi wao.
Ukabona n'aba basaza nabo
Wana nguvu za giza.
bafite imbaraga z'umwijima.
Wale wazee wanasema tunaangalia ambaye havuti.
Turimo turareba udahawe ukurura,
Usipovuta tutakufuata usiku.
nudakurura turagukurikira nijoro.
Kwa mtu anakomaa, hey, hey, hey.
Umuntu akagira murara nawe agakurura,
Lakini kuna watu tulikuwa tunawaona anaitikia lakini huoni kama anavuta.
ukabona undi nawe karaniha kandi atari gukurura,
Jitu lina manguvu, lina manini, limeshika tu linainuka tu hivi. Yaani havuti ila.
ukabona gusa, ukabona we karagira asa nk'uri gukurura kandi atari gushiramo imbaraga.
Hao watu bishop hawatakosekana hapa.
Abo bantu ntibazabura hano.
Hao hawatakosekana. Yaani unamuona kabisa Mungu amembariki, anafanya kazi nzuri, analipwa salari vizuri, lakini mchango anaotaja
Ukabona ni umuntu ufite akazi keza arahembwa, ariko ukabona ntakurura.
Unajiuliza hivi huyu kweli ni wa kutaja dola mia, mia, huyu kweli huyu?
Uyu muntu koko yabuze aya madolari makeya,
Yaani mbona ni kama jitu lina tafu kiuchumi liko vizuri, lakini
ukabona yagombye kuba afite amafaranga ariko arimo arakurura gake.
Yule ambaye hamkutegemea ndio mnashangaa.
Wa wundi mutabonaga ko ari wowe utanga, ukabona ni wowe uri gutanga menshi.
Unasema huyu tulifikiri hana nguvu, kumbe ndo anavuta sana.
Wa wundi mwabonaga nta mbaraga afite, ukabona ni we uri gukurura cyane.
Muulize jirani yako, unaunguruma tu au unavuta?
Baza uwo mwicaranye ngo ese wowe uri uwo kuvuza induru gusa cyangwa kurakurura?
Tutegemee kwamba mti wetu utafika au hautafika.
Twizere ko igiti kizoshika cyangwa
Ya mwisho ya nne.
icya nyuma
Ya mwisho ya nne, mkiwa mnasimama.
cya kane mukivuge muhagurutse.
Muendelee kusimama kwa sababu hii sitaifafanua.
Muhaguruke kuko kitsi bugisobanure.
Ya nne ni kanisa lililojaa waombaji,
Itorero rya kane ryuzuye abantu basenga.
ambao maombi ni sehemu ya maisha yao,
Abantu gusenga babigize ubuzima bwabo.
ambao kuomba na kufunga ni kitu cha kawaida kwao.
Abantu gusenga no kwiyiriza babigize ubuzima busanzwe.
Hawa ndio wanaobeba kanisa siku zote,
Abo nibo bantu bikoreye itorero ku minsi yose.
ndio wanaomba mpaka wachungaji wanapata mafunuo mapya.
Abo nibo basenga, abapasiteri bakagira new revelations cyangwa guhishurirwa gushya.
Hebu simama mahali ulipo.
Ndashaka ngo uhagarare aho wicaye.
Kama una uzima kabisa, simama hapo ulipo.
Niba ufite ubuzima bwuzuye haguruka,
Nikuongoze yale maombi niliyokuwa nayasema.
nkuyobore mu masengesho nshaka ko dusenga.
Inua mkono wako juu.
Zamura ukuboko kwawe hejuru, uvuga ngo Mwami Yesu, numvishije iri jambo
Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno hili, limegusa maisha yangu.
ryakojeje ku buzima bwanjye,
Niko tayari haya mambo manne yawe ndani yangu.
nizeye kuri aya magambo ane azabe muri njye.
Ni kuamini katika roho na kweli.
Ni ukwizera mu kuri no mu mwuka,
Ni kuamini katika roho na kweli.
ni ukwizera mu kuri no mu mwuka.
Nipe moyo wa ibada ndani yangu.
Mpereza umwuka wo gukunda amateraniro,
Nipe moyo wa kutimiza ahadi na nadhiri nitakazoziweka.
mpereza umutima wo guhigura ibyo nahize,
Nipe moyo wa maombi,
mpereza umutima wo gukunda amasengesho, kugira ngo itorero ryawe,
ili kanisa lijue ya kwamba niko mimi ambaye umenileta kwa ajili ya kanisa hili.
kugira ngo menye ko itorero turi kumwe mu bo turi kumwe dufatanyije.
Mungu umenileta kwa ajili ya kanisa hili.
Wanzanye hano mubwira itorero,
Umenipa vitu vingi ili niwe faida kwa kanisa hili.
wampaye ibintu byinshi kugira ngo mbere umumaro iri torero.
Natamani kukuabudu katika roho na kweli.
Ndifuza kukuramya mu kuri no mu mwuka,
Natamani nikupendeze wewe Mungu.
ndifuza kugira ngo mbe igikundiro mu maso yawe.
Maisha yangu umeyabariki wewe.
Ubuzima bwanjye warabuhaye umugisha, kandi ubuzima bwanjye buri mu maboko yawe.
Uzima wangu uko mikononi mwako. Afya yangu iko mikononi mwako.
Ubuzima bwanjye buri mu maboko yawe.
Baba, endelea kunibariki, nami nitarudisha hizi baraka kwa njia ya kutumikia shauri lako.
Komeza kumpa umugisha, nanjye nzagarura umugisha wanjye kugira ngo nkorere umurimo wawe.
Asante kwa kunanipenda.
Urakoze kubw'urukundo rwawe.
Umenichagua niwe miongoni mwa watu utakaowatumia kwa ajili ya kujenga jengo hili, kwa ajili ya ununuzi wa jengo hili.
Warantoranyije kugira ngo mbe hagati yabo uzakoresha kubwo kubaka itorero, kubwo kugura itorero.
Baba, nitumie mimi.
Reka unkoreshe kugira ngo mbe umugisha, kugira ngo nkorere mbe umusada ku itorero mu izina rya Yesu.
Baba, nibariki. Baba, niwezeshe niwe msaada kwa kanisa katika jina la Yesu. Hebu kila mmoja sasa aombe kwa maneno yake mwenyewe.
Reka buri wese akomeze gusenga mu majwi yabo.
Hebu omba, omba, omba Mungu akuwezeshe.
Komeza usenge Imana, komeza usenge, komeza usenge, komeza usenge Imana igushoboze, Imana igushoboze, Imana ikore bishya muri wowe, Imana ikore ikintu gishya
Omba, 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 omba. Omba Mungu akusaidie. Omba Mungu akuwezeshe. Omba Mungu atende mambo makuu. Omba Mungu afanye kitu kipya ndani yako.
Omba, omba Mungu akusaidie.
Muri wowe. Rabazako toroboshika yandere boroboshika.
Omba, omba, omba. Baba, asante kwa ajili yetu.
Mana, mu izina rya Yesu turagushimira.
Asante kwa sababu unatupenda mno.
Urakoze Yesu.
Unatupenda Mungu wetu aliye hai. Uzima wetu ni kwa sababu yako. Tunaishi kwenye mikono yako Bwana. Asante kwamba hautatuacha. Hautatuacha watoto wako. Neema yako iendelee kuwa juu yetu. Tuendelee kuona muujiza katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini. Kanisa tuseme amen.
Itorero ryose tuvuge amen.
Kanisa tuseme amen.
Itorero tuvuge ngo amen.
Amen. Naomba tukae.
Ndabasabye kugira ngo twicare.
Tutaonana jioni
Turasubira mu mugoroba.
wakati tunamalizia
Uyu mugoroba turaba turangiza.
Mungu hawilazi na wazembe.
Imana ntikorana n'abanebwe.
Na pastor kale kanani ketu hata dakika chache, kama kuna watu ambao wanasema mimi sitaki kuwa marehemu,
Nta kintu twasize, haba hari umuntu uri hano ushaka kuvuga ngo sinshaka gukomeza kuba intumbi cyangwa udahari.
sitaki mchungaji akirudi safari ya pili aseme lile neno ambalo ameogopa kusema.
Sinshaka ko pasiteri ari buze hano kurivuga.
Na wale wengine wanaosema nilikuwa nimekumbuka kumbe nadhiri natakiwa kuondoa.
Hari bandi bavuze ati narabyibutse ariko ngomba gukuraho ideni.
Kama wapo wafanye hivyo.
Namwe mubikore gutyo.
Mungu awabariki sana.
Imana ibahe umugisha cyane.
Kijana amefanya vizuri, pigie makofi mengi kabisa kabisa.
Thank you. Amen.
Maana kuwa mkalimani wa Mgogo sio kitu rahisi, kwa sababu kuna wakati nasahau kama yupo, mimi na furo tu.